Mimi nilipookoka mwaka 97, tarehe 7 mwezi wa 7 97, nikajaa shauku. Nilikuta watumishi wanafundisha mafundisho ya msingi mazuri sana. Ndio maana mtoto wako ukimkosesha, ukimzaa ukamkosesha malezi ya kwanza, anaweza akawa ni mtoto lakini aliyedumaa. Ni sawa si sawa? Ni mtoto lakini hatakuwa vizuri. Biblia ina hatua za malezi. Cha kwanza nilipokoka naambia na mke wako nimeokoka, maana sisi tulipata vita sana. Sisi tulikuwa Waislamu. Na nasemaga hivi si kwa nia mbaya, kwa sababu ndivyo tulivyokuwa. Sasa tulipokuwa na mke wangu ilikuwa shughuli, kwa sababu nafikiri Yesu asingenikamata tusingeokoka. Sasa tumeokoka kwa sababu mama anaona nimebanwa. Maana ni siku ya pili nimebanwa. Sili, sinywi, silali. Mungu ni wa ajabu sana. Sili, sinywi, kulala hulali. Ukiongea moto unatoka hapa hapa. Alafu watu hawaoni ule moto. Mimi naona unatoka titi, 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 titi. Nilishakuambia jambo la kwanza, aliniambia sauti naisikia tumboni huku. Nimekutokea ili kudhihirisha dhambi zako. Ndio maana mwanadamu wa kwanza kwenda kwa Yesu lazima aziungame dhambi zake. Ukikuta Wakristo wanampenda Mungu lakini hawajaziungama dhambi zao, huo ni utaratibu wa madhehebu yao, dini zao tu. Sasa Mungu alinitokea kwenye baa. Unajua wanasema ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo unaanza kujaribu vitu, unasema tunaenda kunywa nani hii, unaanza kusema hii sasa tunakunywa kidogo nani, mbege. Najua mbege. Halafu kulikuwa na mbege, kuna kuwa na hiyo common, kuna pombe nyingine ya huku ya Wasafa. Kimpumu. Kimpumu inataka kufanana fanana na mbege. Unanielewa? Ila kimpumu inakuwa kali kidogo. Sasa ilikuwa Jumapili, akasema tunaenda kunywa kwanza mbege pale Seliani Estate. Mpaka leo iko. Napitaga hapo saa nyingine nasimamisha gari naangalia ule uwanja. Naambia Mungu kaa mbinguni usije duniani, kuna umbea mwingi sana. Nilifanywa kituko kwa dakika. Sasa tukiwa hapo kwenye baa, si unajua baa ni madirisha makubwa. Kuna zile vinazunguka hivi pembeni mwa ukuta, masimenti yamewekwa hivi. Kwa hiyo tumekaa hapo, wengine wamekaa kaa. Kwa hiyo tumeagiza mbege. Ni kunywaga mbege. Wewe ya kwako usemagi. Ngojeaga ya Sumbe. Alafu nataka kufanana na Sumbe. Mimi kila mtu anajuaga Mungu amenitoa wapi. Lakini wao wengine mtakatifu aliyetoka mbinguni mnyororo. Unaweza ukachina. Unaposhuhudia udhaifu wako ndipo nguvu ya Mungu inapokuja juu yako. Mungu hana mtu mwingine wa kumtangaza na kusubiri wewe. Angalia ni wapi nilikokutoa. Ndio maana kuna kitabu cha kumbukumbu la Torati na kuna kitabu cha Kutoka. Maana yake aliwatoa wapi, anawapeleka wapi, walikutana na nini na Mungu alionekanaje. Watu hawatoagi ushuhuda, lakini wanataka Mungu awainue juu. Nasema kama hapa nilikokutoa usemi, alafu nataka nikupeleke huko chaba, wewe utakuja kuleta kisirani. Kaa hapa kwanza. Nitakubariki, nitakulinda, lakini kaa hapa. Kati nakunywa mbege sana sana tu nafuta na mkono tu hapa mahali kwenye hiyo sadolini. Naitwa sadolini kama hujui wewe. Unanyonya we, unampa mwenzako. Naye ananyonya, inazunguka, anasema leta ingine. Ilikuwa Jumapili. Mungu kumbe Mungu haogopagi baa. Wewe acha bwana. Unaweza kuwa mstaarabu eti Mungu huko apeti. Biblia inasema jicho lake liko kila. Hey. Anasema huku labda harufu, kwani Mungu unafikia ana mdomo na pua kama ya kwangu, kama ya kwako? Mungu ni roho, Mungu ni weza. Harufu wewe unayesikia yeye hasikii. Yeye ni nguvu ya uwezo. Mahali popote inapopita harufu inakimbia yenyewe. Si unaona alipita na Musa kwenye bahari ya Shamu, ilibaki Shamu, ilikimbia yenyewe. Mungu aliingia ndani ya moto na akina Shadraka, Meshaki na Abednego, moto ulileta shida.
Ulinyamaza wenyewe. Mungu aliingia na akina Danieli kwenye tundu la simba. Simba wamekaa zaidi ya wiki mbili hazijapewa chakula ili zimwadhibu mwanaume mmoja akiingia tu awe amekatwa katwa. Alikaingia na Mungu, walinyamaza wakapiga mikia namna hiyo, wasema oh, baba amekuja kututembelea. Wako namna hiyo. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, ghafla, yani unasikia ni ghafla. Niliona kaa la mgunga chumi. Yani hiyo ndio Kiswahili ambayo naweza kutumia. Niliona kitu kama moto, mfano wa mkaa ule mgumu wa mgunga chuma ambao umetolewa kwenye tanuru unawakaga namna hii. Niliona inakuja fya, ile kufumba walichosikia lipiga. Yani ilikuwa ni watu washangae ili waone kitu naona. Ile watu naye wananiangalia namna hii, wakuta hiyo kitu, yani ile imetumia nafasi ile, tayari imeingia. Nikazubaa kwanza. Akaingia huko. Wakabaki kusema huyu bwana mbona amepiga kelele kama mtu amenyongwa na amenyamaza. Sasa kuambia na waambiaje? Ndio shughuli, na waambiaje? Sasa bwana mmoja hapo ana heshima zake akamwambia, wewe bwana, ananiita jina la kule nyumbani zamani, la dini yangu zamani kule. Huyu amekodoa macho anataka kujua ilikuwa jina gani. Shindwa. Nimekuwa kiumbe kipya, usinibabaishe. Akaniambia imekuwaje? Ameniuliza mara mbili mara tatu. Imekuwaje? Alafu nikazubaa. Unajua wanaona huyu bwana anapoteza network au nini? Inakuwaje? Ndio nikamwambia nilikuwa nafikiria namna kueleza. Nini wewe sema tu. Niliona kaa la mgunga chuma linawaka linakuja. Kaa la mgunga chuma linaenda wapi? Kabla niliposema limeingia huku. Kwa nini nikamwambia nisema hivyo ili muone. Lakini kabla mjaona imeingia. Saa hiyo nikasikia ndani yangu asia ti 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 moto una huku. Sasa nilichokuja kukosea nikamwambia mimi naona nimemeza kabomu. Sitakaa nisahau. Hakuna mtu anaweza kumjua Mungu mpaka Mungu ajifunue kwa mtu. Alafu mtu akielezea ndio najua Mungu. Ndugu zangu namwambia kweli ilikuwa shughuli. Wakaanza kunihoji. Nini? Nikaambia kabla mtu anasema angalia sura yake imebadilika. Nikawa kitu cha ajabu. Sio ule weusi ambao sisi wa Afrika ni weusi. Kuna kitu kikawa cha ajabu zaidi ya hii speaker. Paka macho. Wasema ni kweli, angalia kitu. Huyu analipuka. Sasa washapi dawa analipuka, watu wanatokea madirishani, analipuka. Nikaachiwa baa peke yangu. Mama wa baba alikuwa anatuuzia, sijui amerukia wapi, nimemuona nje. Nikaachwa. Analipuka. Baadaye wakaona zilipuka, ambia hebu toka huku. Yaani watu wamejazana, hata mwizi naye sio hivyo. Yaani lakini Yesu aliniaibisha, nitumie vizuri Bwana. Ndio maana furaha yangu nikiwa madhabahuni, hata Mungu alinitengenezea hiki. Nina furaha kuliko ninavyofikiri. Nina furaha sana. Hata kama ilikuwa na udhaifu kiasi gani, nina furaha ya ajabu nikisimamaga. Na akija najua amekuja. Na hata sasa najua amekuja. Nina furaha. Acha bwana, acha hii furaha ya ugali. Kuna kitu huko. Kwa hiyo wakaanza kusema hebu toka. Ile natoka watu di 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 di. Mmoja wapo jana alikuwa anasema sijui yuko wapi. Mama nani yuko wapi? Mama Gumbu. God huyu hapa. Simama mama, watu wakuone. Huyu ndio alishuhudia aliposhikwa. Huyu hapa. Wametoka sijui wapi makawani kuambiwa kuna mtu amemeza bomu analipuka, wakaja. Mmoja wapo huyu. Afadhali amekuaga mshirika. Mimi hata sikujua, baadaye ndio anakuja niambia Bishop unakumbuka au mimi nikushuhudia ulivyookoka, najua. Najua ulivyokamatwa kule. Nikamwambia wapi?
Sasa hiyo na aibu aibu nimeokoa, niambia wapi? Kaambia wewe ulikamatagwa pale Seliani ukasema kabomu. Nikamwambia ulikuwa wapi mama? Nikawa mpole. Wao kipindi hiyo wameokoka, wanasali makanisa mengine, lakini Mungu akanitengeneza lipokaa vizuri, akaanza kuamuru moja moja. Anasema kwanza mimi ni shahidi, mimi nahamia hapa. Mimi ni shahidi. Mungu ni mwema, sema amina. Kwa hiyo mwisho nikawa kituko, nikaletewa mpaka gongo. Huku si tunasema masheri. Huku kwetu wa Maasai huku tunasemaga masheri. Yaani masheri ni ile piwa number 1 ambapo wakipiga kiberiti na waka. Ikaletwa hiyo. Sasa hiyo kwa nini? Huyu mtu anasema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nimekutokea kama Mungu moto lao kudhihirisha dhambi zako. Anasema hayo ni mapepo ya Kikristo, leta gongo. Walevi wana umoja. Nikaletewa. Wakaweka kwenye glasi. Si unajua zile glasi? Wakaweka mimi na mkunywa. Nilipopeleka iliganda. Wakasema angalieni. Haimiminiki. Dakika kadhaa watu wanashangaa. Kurudisha hivi, hebu mwaga, nafanya inamwaga. Sema kunywa, kafanya hivi, ikamwagika. Nikainywa yote. Wakasema basi hayo mapepo ya Kikristo yananyamaza sasa hivi. Haya kunyamaza ndio moto. Wanaongeza wasema msimzidishie, ni mbaya hii gongo. Wao ndio walioonja kidogo kidogo wanaanza, hey, mbaya hiyo. Mbaya hiyo. Mimi hata nikifanya hamna hata harufu. Mungu hajalishwi na pombe bwana. Mungu akikusudia atakukamata. Sema amina kama unanielewa. Ndio ile ambao akatokea mzee mmoja akaniambia, wewe kijana ondoka hapa. Kanisogelea akaniambia, unalipuka naye. Sema huyo ni Mungu amekutokea. Huyo ni Mungu, hiyo ni sauti ya Mungu, anakupa ishara. Sasa kijana wangu, nenda nyumbani. Unajua kanisa fulani huko, nenda kanisa lolote la kiroho, watakusaidia. Nikajua hata walevi kumbe wanajua. Wanajua ukweli lakini hawataki kufuata. Nikaondoka, nikafuatwa na msururu na watu. Marafiki zangu nilikuwa nao wanne wameniacha. Nikabaki na mmoja ndio alinileta nyumbani, si ndio mama? Mmoja tu ndio alinileta. Yule anaitwa sijui Robert. Naye sasa hivi namuonaga amepigwa jino huko hana meno hapa. Namwambia Bwana Yesu mtaki, asema wewe niacha Bwana, wewe kama ufaulu mimi naona ngumu. Naambia haya Bwana. Watakuchwa wanasaga wawili, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwa hiyo wewe kama umeachwa shauri yako. Nikaenda nyumbani, nafupisha kwa kusema nilikaa na huo moto nikiongea hata na mke wangu unatoka tete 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 tete. Naambia mama, sasa hapa nafanyaje? Sasa mi kuliko kulala kitandani na nyumba yenyewe unajua ya mbavu ya, unaita mbavu ya mbwa, mbavu ya farasi. Tumepanga chumba kimoja. Asante Yesu, mitumba ilikuwepo, tuliweka ile pazia ndefu. Pazia zilisaidia hizo. Zilisaidia sana. Hapo nakata na kuwa sebule, naweka vitu vyako hapa, hapo ni chumbani. Kwa nikamwambia mama, mimi nakaa hapa, wewe lala na watoto. Sasa hiyo ilikuwa na vitoto vyangu viwili. Mama akasema, nikamwambia kuliko nije kulipuka hapo na watoto wangu, bora nilipukie huku, angalau mtakuwa majeruhi. Mpote muendelee kuishi. Mimi sitaki kuondoka na nafsi ya mtu. Huwezi kulala, huwezi kula, huwezi kunywa. Kitu kigumu sana. Mungu akimwamulia mtu ni kitu ni cha ajabu sana. Sasa mwisho mpaka kukakucha. Zamani magari ilikuwa yanatembea usiku kama sasa ambayo yameruhusiwa. Asubuhi saa 12 mtu anagonga mlango, kata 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 kata, hodi. Nikamwamsha mama. Asema vipi? Anashtuka akasema vipi? Akafikiri labda tatizo. Nikamwambia kuna mtu anagonga. Ananiambia wewe lakini uko salama? Nikamwambia niko salama. Mimi ukijaga nyumbani kwangu ukigonga, mke wangu ndo anatanguliaga kufungua. Alafu mimi nakaa nyuma. Kama ni washai nitakushughulikia. Kaa huku nyuma. Mama akafungua.
Akajieleza akasema yeye ni mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma. Akasema hapa ndio kwa fulani. Akataja jina langu lile niliyokuambia mimi sasa ni kiumbe kipya. Akaambiwa ndio. Kumbe Mungu anakujua hata jina la zamani. Ndio maana alimbadilisha Bar-Yona akamuita Petro. Anawajua wote. Haleluya. Akaambiwa ndio. Akaambia yupo. Mama akarudi akasema hebu subiri. Baba, kuna mtu anasema yeye ni mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma. Baba, nikamwambia namsikia. Tunaongea kilugha sasa. Namsikia. Sasa kaambia mwambie sasa aingie. Mama akaweka stuli zetu vizuri hapo. Katoka akambia karibu. Yupo? Akasema yuko hapa. Ingia. Akaingia, akaona namtazama namna hii. Akaona sio mtu wa shari. Akaingia akakaa kwenye stuli. Kaniambia hujambo? Nikamwambia sijambo, shikamo, marahaba. Akasimama akamwambia kaa. Akaangalia, akakaa kidogo. Mama alikuwa ametoka, sasa akaingia naye mama. Akasema nimekuja. Wewe Mungu amekukamata na weusi unaoona huu amedhihirisha dhambi zako. Amekutafuta kwa sababu anakusudi na wewe tangu mwanzo. Hivyo anataka uokoke, umpokee Kristo, na baada ya hapo nikikuombea dakika chache utarudi ngozi yako ya mwanzo. Nikamwangalia akasema akili yangu ikaenda haraka, huyu labda yule mchawi aliniloga. Lakini nikimwangalia sio mtu wa shari. Akasema kama ni mchawi au mganga alinichezea ndio amefika leo kwangu. Oh. Kitaumana. Lakini ana utisho. Akiongea roho yako inanyenyekea. Kamwangalia mama. Nikamwambia mama unasemaje? Tumeambiwa tuokoke. Sasa na mimi ndio nateseka, nafanyeje sasa? Mama akamwambia si muombe tu. Kama wengine wanasemaga niombe. Akatueleza makusudi ya Mungu, kwani amenitokea kama moto. Anasema Mungu ni moto ulao. Mungu amewafuata kwa sababu ya kusudi lake. Oh, sasa amua kuokoka. Maana Mungu amenituma kutoka Dodoma, amenisemesha. Mungu anamueleza kila kitu, amemtuma tangu jana yake. Mimi ndio nimekamatwa huko asubuhi. Cha mwisho tukamwambia tuko tayari. Mama akaniambia, na nikamwambia sisi tukimaliza hii, akiondoka hii kitu isha, si basi tutaongea kinyumbani. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari? Ndio. Piga magoti. Kapiga magoti. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, natubu naungama dhambi zangu zote zote katika jina la Yesu. Anaanza kuomba tu pap, akasema fungua macho. Kwa nini mnamdhihaki Mungu? Akawa mkali. Akamwambia, akasema hujaamua. Nikamwangalia mke wangu, maana ni mamsapu. Sasa nikimwacha huyu cheupe nitaenda wapi Mungu wangu wewe? Mama nikamwambia huku nalinda ndoa na najua misimamo ya huko kwenye dini yetu. Nikitumbukia mwenyewe sina mke. Sasa tutumbukie wote. Mama akaniambia sasa sikiliza, atakayeangamia ni wewe. Sasa mimi sitaki kukosa mume. Kaambia afadhali. Sasa tuamue kijumla jumla. Tunaongea kinyumbani. Yeye anatuangalia tu. Nikamwambia haya. Kweli mama tumeamua. Potelea mbali. Kaambia tuko tayari. Mama akamwambia tuko tayari. Piga magoti. Ile nipiga magoti akatongoza maneno mawili akaweka mkono. Amemaliza akasema amen. Akatuambia muende ile kanisa pale. Mungu atawasaidia, atakuwa pamoja na nyinyi. Mmenielewa? Sasa mimi naondoka. Kabla hajaondoka mama akaondoka kwenda uwani. Vio vya nje. Maana chumba hivyo ambao tunapangana tu kama treni, huyu anapangisha hapa, huyu anapangisha hapa. Vio vyake viko kule. Kwa mama akaenda uwani, ile anarudi, yule baba amesimama tangu ametuombea hajakaa tena, amesimama tu. Kuongea haongei. Yeye anafanya fanya tu ni kama anamshukuru Mungu. Na mimi kumuuliza nashindwa. Mama akaingia, ile mama kuingia, mama akasema, "He! Baba naona ile weusi imeondoka."
Ile kusema ameondoka, yeye akasema haya, Mungu awabariki, mimi naondoka. Na yeye anaondoka. Naomba ngoja unywe hata chai, unawe hata macho, umekuja asubuhi. Akasema nyie mbarikiwe, si mmenielewa nilichowaambia, naondoka. Akaondoka, tunamuona kutoka kwenye mlango hapo, anatoka pap, huyo mbili, huyo tatu, huyo nne, natamani kumfuata, akapotea mbele ya macho yetu. Sijamuona mpaka leo. Wakati Mungu ananiandaa ndipo akaja akaniambia, nilimtuma malaika wangu, vinginevyo ingekuwa ngumu kwangu. Nilimtuma malaika wangu. Nataka niseme nikampenda Mungu, maana nilitishiwa kuuawa na shetani. Alinitokea usiku wa manane, akaambia kwa kuwa umeamua, hakika nitakuua. Sema ukikosea kidogo nakuua. Akawa ananikosa kosa kwa ajali. Akanitafuta kwa wanawake wengi, kila kituko, hakuna pito sija. Nikasingiziwa mabaya mengi sana ambayo hata ukisikia roho yako inaharibika. Hawa dada wanakuja wanakaa uchi. Mke wangu huyu alikuwa anawafukuza. Mama anaenda uani, mtu anakaa uchi. Kuandaliwa ni gharama. Mama anamgombeza karibu ampige. Mama ni mwinjilisti. Mama ni mkali huyu. Hapo unamkalia mchungaji uchi, unafanya. Kaambia mama, nimeshamjua akili yake siku nyingi kabla hata hajaingia. Achana na huyu. Ukiamua kutoka moyoni, mbingu zinakufurahia, adui atakusaji kila eneo. Na Mungu akaja akanifundisha, akaniambia usisimame kwenye madhabahu yangu kama huna neno langu. Na kama huna neno langu, waambie watu wainue mikono waombe, maana wananiomba mimi. Wakimaliza wanishukuru, waondoke. Shetani hatakukamata. Nikawa na shauku. Siku moja wamekuja mtumishi akafundisha semina juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Akafundisha watu wakajazwa. Mimi sikujazwa. Nina shauku, namwambia Mungu si unipe, maana nasikia wewe ndio unawajaza. Pastor yule akaniita peke yake na yule mgeni jioni saa 12. Akasema kweli huyu kijana ni mwaminifu Bwana, tumuombee. Akasema sawa. Wakanipeleka madhabahuni, wakawa wananiombea Roho Mtakatifu. Akaja, nikajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kabla sijanena kwa lugha. Sawa sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nilianza kupokea nguvu kwanza. Ndio siku ile niliwaambiaga nikaanza kupaa. Jioni ninaona nainuka, kujizuia nashindwa, naona nguvu fulani inanivuta. Yule baba akapata hekima, maana wanaanza kunishika miguu, naanza kwenda. Sasa namwambiaga Mungu, sasa sio sasa tungeniachia tu niwe na badala kupanda ndege na nani, niwe na paa tu. Si alifanya kwa Filipo. Ndipo yule mtumishi alikuwa anatoka Dar es Salaam aliyotufundisha akapata ufahamu, maana alikuwa ni mtu mzima. Akasema huyu anapewa nguvu za Mungu sawa sawa na Matendo ya Mitume 1:8. Nilikuwa nikiombewa nguvu zina paka nikawa na shauku, nikaja kujazwa na Roho Mtakatifu baadaye.